Asante sana, asante sana. Ujio wa Trump una sura mbili. Ujio wa Trump una sura mbili, kwa sababu wengi huwa wana wasiwasi kwamba je, Trump ameshakuja? Trump ameshakuja. Sasa itakuwaje kuhusu Ukraine? Itakuwaje kuhusu vita vya Mashariki ya Kati? Itakuwaje kuhusu viongozi wa Afrika, viongozi hawa ambao ni wala rushwa, viongozi hawa wa Afrika ambao ni matapeli? Itakuwaje Trump amekuja? Watu wamekuwa na wasiwasi kubwa kuliko cha kwanza kabisa ambacho tulikuwa kiwaze sana sana, ambao ndio mwiba ni vita vya Urusi na Ukraine. Wako watu wanaamini ya kwamba Trump atasitisha ufadhili wa silaha, ufadhili wa pesa ndani ya serikali ya Ukraine, atasitisha vita ili aweze, yani wako wanaamini kwamba basi sababu Trump amekuja kwa maana njia ya kwanza ya Trump ili kuweza kumaliza vita, wako watu wanaamini ya kwamba atasitisha ugavi wa silaha nchini Ukraine. Lakini Trump, muangalie Trump katika sura mbili. Tumwangalie katika sura mbili. Ya kwanza, Trump ni Trump wa diplomasia. Yaani Trump huyo sasa hivi. Amini ninachokwambia, Trump huyo sasa hivi. Cha kwanza, Trump ni mwana diplomasia. Cha kwanza, mzuri kabisa. Cha pili, yani sura ya kwanza Trump ni sura nyepesi tu ya kawaida, haina shida. Sura ya pili ya Trump ni bedui, kwa ana sura tatu. Ana sura mbili. Ya kwanza ni sura nyepesi sana, ya kawaida mno. Ya pili ni bedui. Kwa hiyo sura ya kwanza Trump ni nyepesi, ya pili ni bedui. Kwa hiyo Trump yeye hawezi kusitisha. Nisikilizeni vizuri. Ni ngumu kwa Marekani kuacha kuisupport Ukraine. Ni ngumu. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Ni ngumu kwa Marekani kuacha moja kwa moja. Kwani kwamba utegemea Marekani aache kuisaidia Ukraine kwa 100%. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Trump ana akili kubwa. Trump ana akili kubwa. Na niwakumbushe tu kwamba kufahamu juu ya uchambuzi huu ambao nimeufanya hapa, utaenda moja kwa moja kwenye akaunti kwenye YouTube hapo, andika Historia ya Dunia. Huko ndiko ambako tunachambua, nachambua kiundani zaidi. Nachambua kiundani zaidi, kuna mchambua Trump kiundani zaidi. Ili ufahamu Trump ni mtu wa namna gani, Trump kiongozi wa namna gani, anakwendaje kusimamisha vita, anatumia mbinu gani kumaliza vita, sababu wengi mfahamu Trump vile alivyo. Kwa hiyo naomba wote ambao basi mnanifuatilia basi muweze moja kwa moja unaingia kwenye hapo YouTube, andika Historia ya Dunia. Andika Historia ya Dunia. Ukishaandika Historia ya Dunia utaona basi imekuja pap, subscribe, comment na kulike. Subscribe, comment na kulike ili kupata chambuzi za dakika 20, ili upate chambuzi za dakika 20. Nenda moja kwa moja andika Historia ya Dunia hapo YouTube. Baada ya hapo tena ukishafanya hivyo basi subscribe, comment na kulike. Ukishamaliza hapo, ukishindwa kupata akaunti ya Historia ya Dunia, ukikwama kupata akaunti ya Historia ya Dunia, basi nipigie moja kwa moja au njoo WhatsApp moja kwa moja kwa 0762 15 50 25 nikutumie link moja kwa moja.
Andika Historia ya Dunia hapo YouTube, basi utapata channel yetu mpya. Huko ndiko ambako kutakuwa na back to back chambuzi mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea duniani. Ukishindwa kupata kwa kuandika Historia ya Dunia YouTube, basi nitafute moja kwa moja mimi Mpoki Buyah Kabina Mwandagasya, kwenye namba zangu nitakupa link ya moja kwa moja.
Asante.
Kwa hiyo tunahama huku kwenye channel hii ya Mpoki Buyah Mwandagasya, tunahamia kwenye channel mpya ya Historia ya Dunia. Andika Historia ya Dunia utanipata basi moja kwa moja katika upande huo.